Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Mambo vipi? Leo niko na Mohamed Simbaulanga tukienda kuchambua michezo ya kimataifa ambayo hivi karibuni itachezwa. Simba tukiona draw inachezwa leo, inachezeshwa leo draw ya kuweza kumpata ambaye anacheza naye Super League. Leo ni Septemba 2, 2023, lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans ambapo Septemba 15 atakichapa na El Merrikh ya pale nchini Sudan. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa, za kama siku mbili tatu.
Ya, mambo yanakwenda vizuri na unajua sasa hivi ni kipindi ambacho kila mtu anakuwa na kiu na hamu kujua draw inafanyika leo na Simba atapangwa na timu gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu anakuwa na hamu ya kujua kipi ambacho kinaenda kutokea leo hii na kujua mpinzani wa Simba atakuwa ni nani.
Sawa sawa. Kabla ya kufika huko tuanzie kwenye klabu bingwa Afrika ambapo tuanze kwa Simba Sports Club ambaye anacheza na Power Dynamo. Tumeona Power Dynamo ambaye amecheza naye kwenye mchezo wa kirafiki Simba Day. Unadhani itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Simba kwa sababu tumemuona kwenye Simba Day tayari ameshamfunga Power Dynamo? Itakuwa ni kipimo tosha kuona anavuka hatua inayofuata?
Itakuwa ni kipimo kutokana kwamba kila timu inamjua mwenzake vizuri. Kwa Power Dynamo anamjua Simba vizuri, lakini na Simba anamjua Power Dynamo vizuri. Ukiangalia Simba kwa miaka hivi karibuni amekutana mara kwa mara na Power Dynamo mara mbili mfululizo. Mara mwisho alikutana katika Simba Day na Simba alishinda goli 2-0, lakini kabla hapo nyuma yake alikutana na Power Dynamo mwaka 2019 katika Simba Day ambapo Simba alishinda magoli 3-1, na magoli matatu akifunga Meddie Kagere katika ile Simba Day ya kipindi kile. Kwa hiyo kwa misimu hii ya hivi karibuni kakutana naye mara mbili, 2019 Simba 3-1 akashinda na 2000 na mwaka huu Simba Day kashinda Simba 2-0. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia hata mara baada ya kocha, mara baada ya Power Dynamo kuiondosha katika mashindano African Stars ya Namibia, uliona jinsi ambavyo reaction ya kocha kwamba akasema ni timu ambayo hana hofu nayo kutokana na ubora wa Simba katika michuano hii ya kimataifa. Simba ukiangalia Simba na Power Dynamo ni kama uzoefu, Simba na uzoefu kushinda Power Dynamo. Kwa nini? Kutokana kwamba Simba katika misimu mitano hii mfululizo ameingia katika hatua hizi ya michuano ya Afrika zaidi ya mara nne. Mara tatu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mara moja katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo ana mashindano. Power Dynamo historia yake ukiangalia ana uzoefu kutosha sana katika mashindano. Rekodi ambayo anajivunia ni ya mwaka 91. Alichukua kombe la washindi mwaka 91, kipindi hiko kombe la washindi kabla kuungana kuwa shirikisho. Lakini ukitoka hapo rekodi ambayo anajivunia ni kufika tu hatua ya makundi ya group stage, na alifika mara chache. Maana huwa akishiriki anaishia raundi ya kwanza kutolewa ama second round ama raundi ya mwanzoni. Tumeona hata misimu ya mitatu ya nyuma alikuwa anaishia katika raundi za awali. Akipambana sana basi anaingia katika raundi ya pili ama hatua ya kwanza. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia kiuzoefu, Simba na uzoefu kushinda Power Dynamo na hasa katika hatua za mbali zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia Simba kwa favor yake anaanzia ugenini Zambia, alafu anamalizia nyumbani. Manake hata katika renki ya ubora wa vilabu barani Afrika, Simba yuko juu kushinda Power Dynamo. Simba katika nafasi ya viwango vya ubora yupo katika 10 bora. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Simba nafikiri utampa kama timu ya kwanza na Power Dynamo ataingia kama timu ya pili. Akitumia advantage kama hiyo kumjua vizuri katika michuano hii mbalimbali ya Simba Day na vitu vinginevyo, anaweza kutumia advantage hiyo kuweza kushinda na kuingia katika hatua ya makundi katika michuano hii ya ligi mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo kwa ule usemi kusema kwamba Simba amecheza mchezo wa kirafiki na Power Dynamo, yawezekana Power Dynamo akawa tayari ameshamsoma vizuri Simba na maana ule mchezo aliutumia kama nafasi yake ya kuweza kumsoma vizuri Simba.
Na tukiangalia aina ya kikosi ambacho alipanga Robertinho ni kikosi ambacho kama alizingatia kuangalia kutafuta kikosi cha kwanza. Katika mechi ile ambayo ukiangalia Simba Day, wachezaji 8 walikuwa kikosi ambacho cha msimu uliopita. Walianza kina Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, kina Kibu Dennis kwa asilimia kubwa. Lengo lake ni kwamba nini? Ajenge kikosi, atafute pattern ya timu kabla ya kukutana nao hapo baadaye. Ndiyo kwamba Simba anaanzia raundi ya ama hatua ya kwanza Sio hatua ya awali, lakini kwa Power Dynamos walianzia raundi ama hatua ya awali na ilibidi kwanza ashinde dhidi ya timu ya Namibia ili atinge katika hatua kama hiyo ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Simba nafikiri itakuwa kwa advantage, lakini kwa upande wa mechi kama hizi mechi ni ngumu, manake wanaingia akiwa wote wanajuana kwamba Simba anamjua vizuri Power Dynamos na Power Dynamos anamjua vizuri Simba. Kwa hiyo ndio ugumu wa mechi unapokuja hapo, lakini obvious Simba utampa nafasi ya kutinga katika hatua ya makundi.
Sawa sawa. Tuje kwenye draw ambayo inachezeshwa leo Septemba 2, 2023. Simba yaonekana kwamba atakutana na baadhi ya vilabu kama vinne. Al Ahly, tunamwona pia Wydad Casablanca, tunamwona Mamelodi, tunamwona Esperance. Kuna ugumu gani kwa Simba kwenye Super Cup? Na ndio kubwa sana ya vilabu barani Afrika.
Ni michuano mikubwa na michuano ambayo inaanza kwa mara ya kwanza kufanyika. Manake wanasema ligi ya mpira Afrika, ama nasema African Football League. Zamani ilikuwa kabla, lakini baadaye wakaamua waiboreshe na kuita African Football League. Ukiangalia Simba yupo katika poti ya pili. Poti ya pili kuna timu nne. Kuna Simba, kuna Enyimba mle ndani, Petro Atletico ya Angola, lakini na TP Mazembe. Poti ya kwanza kuna timu napo nne, maana ziko timu nane. Poti ya kwanza kuna Wydad Casablanca, kuna Ahly, lakini kuna Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Esperance ya Tunisia. Kwa hiyo Simba kuna uwezekano wa kukutana katika draw ambayo inafanyika either na Ahly ama Wydad Casablanca ama Esperance, kati yao wa wanne anaweza kukutana nao. Na ukiangalia Simba kwa siku za hivi karibuni amekutana na mara kwa mara na timu moja wapo katika timu za juu. Kwa mfano Wydad, Ahly ashakutana naye mara kwa mara. Na mara nyingi Simba pengine kukutana mara kwa mara na hizi timu za kariba ya daraja la juu inaweza kumpa uzoefu.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.